Unaweza ukaandika ufafanuzi hatua kwa hatua. Fanya haraka. Tunaendelea na somo letu. Tumie muda wetu vizuri ili tufikishe mahali ambapo Mungu amekusudia watu wake wafike. Nataka tuendelee mbele. Tulikuwa kwenye kipengele cha huduma ya kwanza iliyotajwa ya utume. Kwa hiyo tutakuwa naandika kile kilichopungua hapo kama ufafanuzi. Tumeona neno apostolos ni neno la Kiyunani linalomaanisha mitume. Apostolo ni mtume mmoja aliyetumwa au yeye aliyetumwa au barozi, kwa maana ya mwakilishi wa bosi. Kwa hiyo Mungu alituma mtu atakayemwakilisha, ndio linatokana hilo jina mtume aliyetumwa kumwakilisha bosi. Kwa hiyo tulisema kama Kristo ndiye aliyetengeneza zile huduma tano, basi Kristo ndiye tumeona ndiye bosi wa kanisa, lakini amemwacha mtume kama mwakilishi ambaye ataendeleza kufanya kazi ya kuanzisha makanisa mapya. Kumbuka Kristo aliacha kanisa moja, kwa maana lile kanisa la watu 120 waliokuwa kwenye kile chumba cha juu. Lakini sasa Kristo, kumbuka kwenye Mathayo sura 28, lengo lake ilikuwa ni injili ihubiriwe katika mataifa yote. Kwa hiyo akawaacha mitume kwa maana ya kwamba wataenenda, watakwenda ulimwenguni kote na kupanda au kuzaa makanisa au matawi ya makanisa. Sasa kipengele kinachofuata pale nasema Yesu ndiye mtume aliyetumwa na Mungu. Kwa lugha nyingine ndiye mtume mkuu. Hivyo kila mtume aliyeko duniani hawezi kuchukua kanisa kuwa mali yake. Yeye anafanya utume chini ya mtume mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Au Yesu Kristo ndiye aliyewekwa kuwa msingi imara wa kanisa. Nimeshakwambia habari ya msingi au kanisa kujengwa juu ya mwamba, kanisa imara lisiloweza kushindwa na malango ya kuzimu. Sasa funua Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 15, tuangalie ukweli wa hilo neno kuwa yeye Kristo amewekwa kuwa msingi imara wa kanisa. Maandiko yanakataa hakutakuwa na msingi mwingine kabisa. Kwa hiyo hakuna cha papa kuwa msingi wa kanisa wala mtume awaye yote.
Korinto.
Wa kwanza 3:10 hadi 15. Soma kwa sauti kidogo.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu
Kwa kiwango cha neema ya Mungu, Mtume Paulo anasema
niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi
Paulo kama mtume ambaye anasema ni mkuu wa wajenzi, tena mjenzi, injinia mwenye hekima,
mwenye hekima, naliuweka msingi
anasema yeye aliweka msingi. Kumbuka anaongea na Wakristo au kanisa la Korinto.
na mtu mwingine akajenga juu yake.
Anasema ule msingi niliyoweka mtu mwingine akajenga juu yake.
Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake,
Lakini kila mtu ambaye anajenga juu ya ule msingi niliyoutambulisha kwenu awe makini, aangalie jinsi anavyojenga juu ya huo msingi.
maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka
Unasikia, hakuna mtu mwingine awezaye kuweka msingi wa kanisa
isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa,
isipokuwa ule msingi ambao tayari ulishawekwa,
yaani Yesu Kristo.
na huo msingi ni Yesu Kristo. Ndio hapa 15.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo
Na kama yuko mtu atajenga juu ya huo msingi sasa
Dhahabu au fedha au mawe ya thamani
Akajenga dhahabu, fedha au mawe ya thamani,
au miti au majani au manyasi,
miti, majani au manyasi.
kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Itaonekana kazi ya kila mtu atakayejenga juu ya huo msingi vitu vingine.
Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto,
Itafunuliwa, itapitishwa kwenye moto kazi ya kila mtu anayejenga juu ya huo msingi.
na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu
Huo moto utaipima kazi ya kila mtu ambaye amejenga.
ni ya namna gani.
Alijenga kazi ya aina gani? Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa nirudi pale pa 15.
Mpaka 15. 14. Kazi ya mtu aliyeijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu.
Kama itadumu ikipimwa kwa moto atapokea thawabu,
Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara,
na kazi ya mtu ikiteketea atakuwa ameingia hasara.
ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Kama ameshika imani lakini anajenga kitu kingine. Sasa kitu kingine kimetajwa pale, vitu viko vingi pale, hivyo vina tafsiri mbili. Inaweza kuwa kwenye uhalisia au ikawa kwenye tafsiri ya kiroho, kwamba kama mtume sasa atakwenda kutambulisha au kuweka msingi ndani ya maisha au mioyo au fahamu wa watu ambaye ni Kristo, lakini akawa ametanguliza fedha, dhahabu na vitu vya dunia hii, hiyo kazi yake itateketea. Haikulengwa hiyo kazi, haikustahili kujengwa juu ya msingi ambaye ni Kristo Yesu, lakini ililengwa watu. Kazi ya Mungu inalenga watu. Mtume anaposhika maono, jana nilisema maono yanalenga watu kuliko vitu, na nikasema Mungu amefanya vitu vizuri tu na ametukusudia mema. Bwana asifiwe. Ukilenga watu ukapata watu, utapata na nini? Na vitu. Ndicho hicho Mungu anachotaka. Kwanza watu, moyo wa Mungu uko kwa watu, sio kwenye vitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona Paulo mtume anadhihirisha, lakini tuende kipengele kingine, anasema tena ndiye aliyeweka msingi, yani Yesu Kristo, tena ndiye aliyeweka msingi mkuu wa imani ya kanisa. Waibrania 2 mstari wa kwanza, hiyo ni yote mpaka Waibrania 3 mstari wa kwanza na kuendelea, utaipata pale, utasoma nyumbani. Point inasema Yesu ndiye aliyeanzisha imani ndani yetu, na tena ndiye atakayeiendeleza na ndiye atakayeikamilisha. Alafu sura ya 3 inazungumzia mambo ya kujali huo wokovu. Sasa msikia hapa watumishi wasema tutajadili kuhusu wokovu. Kwani ukiulizwa wokovu si nijibu fupi tu? Tukiuliza Moses, wokovu ni nini?
Wokovu.
Nikuulize kwanza swali, umeokoka?
Ndio.
Wokovu ni nini?
Wokovu ni kutengwa mbali na dhambi.
Mchungaji Fea, umeokoka?
Ndio.
Wokovu ni nini?
Ni kumwamini Yesu.
Mchungaji Benson, umeokoka?
Ndio.
Wokovu ni nini?
Wokovu ni kumwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Pastor Diana, umeokoka? Wokovu ni nini?
Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu.
Shemasi, umeokoka?
Amina.
Wokovu ni nini?
Wokovu tangu ile siku nilipookoka ni.
Umeona hiyo? Umeiona sawa sawa?
Na ni sisi tunategemewa kwenda kuambia watu hilo neno na maana yake, ilete mvuto nao watamani kuupokea wokovu kama sisi. Tutalitengeneza kanisa? Iko shida. Na kwa nini majibu yanatofautiana? Kuna kuelezea wokovu ni nini, kuna kuelezea hatua ulizopitia mpaka ukaokoka. Kwa hiyo mimi nimeuliza wokovu ni nini? Mimi sijakuuliza uliokokaje, unanielewa? Nimekuuliza tu ile neno wokovu ni nini. Kwa hiyo natakiwa ujibu tu wokovu ni, kama ni hatua 1 2 3, kama ni kitu fulani, kama ni maji ulimwagiwa, kama ni juisi ulikunywa, unajibu tu hivyo kwa haraka. Mtu anakuuliza, mko kwenye mazungumzo ya haraka, anataka kuelewa ili achukue maamuzi. Na niambia kuokoka, kuokoka, kwani wokovu ni nini? Tunaona tunashindwa. Pastor Diana, hebu rudia kidogo maneno yako. Sikia kama anataka kututekenya huko.
Ni mpango wa Mungu katika kumtafuta mwanadamu.
Mpango wa Mungu katika kumtafuta mwanadamu.
Mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu.
Mpango wa Mungu katika kumtafuta
Wa kumtafuta Inaweza akawa Kiswahili changu kinapishana.
mwanadamu. Ehe. Anamtafuta mwanadamu kupitia njia zipi?
Mungu anapomtafuta mwanadamu ni kama pale ambapo tunasikia mahubiri kwa mtumishi au tunasikia ile Injili kwamba labda usipomwamini Kristo utaenda jehanamu. Sasa katika kusikia ile Injili mwanadamu anaamini, anamwamini Kristo.
Okay. Na haya yote yako kutu kwenye masomo. Watu mliomaliza diploma, haya masomo yote yako hapa. Na kila siku darasani huwa nawaambia tunapomaliza haya masomo mara nyingi mambo yote huwa yanabaki kwenye makablasha. Na ndio maana saa nyingine huwa tunafunga makablasha, tunafunga. Ndio maana hata hiyo notice tulitaka uichukue tu, lakini sasa hivi huwa unasikiliza na kuandika ili huku yabaki na sehemu uandike, alafu ndo utarudi kwenye hiyo. Ukisoma hiyo sasa, ukichukua hii hapa na hiyo uliyoandika hapa, ukiunganisha na hiyo iliyochapa, unapanua ufahamu wako. Lakini tukikupa notice wewe ukabaki tu kwenye notice, sasa hata kuandika uandiki, kusikiliza usikilizi, yani hii imeandikwa tu kwa ufupi. Kwa hiyo ndiyo shida nyingine. Biblia inasema kwa muda tuliomwamini Yesu Kristo, hilo neno liko katika Waebrania sura sijaikumbuka, tulitakiwa kuwa walimu. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini hatujawa walimu kwa sababu gani? Ya uzembe wa kusikia. Yaani tuna uzembe wa kusikia darasani, kujifunza maana yake. Watu wengi ni wazembe, hawataki kujifunza. Utaniangalizia notice. Sasa hiyo uji darasani, wewe unataka tu utaniangalizia, nichukulie notice kwa mwalimu. Hiyo inakusaidia nini? Kama ni notice sisi wangekuwa naziuza tu hata mitaani, tunasoma huko, tunaenda chuo kikuu.
Sasa notes tungesoma mwalimu, kama kusikiliza hatutaki, notes tutasoma.
Na ndio maana ukitoka hapa unaweka huko pembeni, kwa sababu kama usikilizi manake hauna shauku, hauoni thamani. Kwa hiyo kilichoandikwa hapo unaenda unatunza tu, unaendelea shughuli zako. Kwa hiyo ulikuwa darasani, umesoma nini? Sijui, mpaka nikaangalia notice yangu. Imekusaidia nini? Bwana sifiwe. Mungu aliwatafuta wanadamu kupitia mwanae nani? Yesu Kristo. Leo anawatafuta wanadamu kupitia Injili ya Yesu Kristo. Ndio maana leo tunasema ukihubiri Injili bila kutaja Yesu Kristo, Injili haijakamilika. Ukihubiri Injili bila kutaja msalaba wa Yesu Kristo, Injili yako haijakamilika. Ukihubiri Injili bila kutaja kifo cha Yesu Kristo, Injili yako haijakamilika. Ukihubiri Injili haujataja ufufuo wa Yesu Kristo, Injili yako haijakamilika. Na kupaa, Injili haijakamilika. Na kurudi kuja kuwachukua watu, haujaweka tumaini la watu kumtegemea nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo unakuwa unawavuruga vuruga tu, yani kama unawavuruga vuruga tu watu, unawavuruga vuruga afu unawaacha hivyo bila kuwatengeneza. Kwa lazima injili iende kama syllabus.
Mpaka uwafikishe kwenye tumaini kwamba atarudi tena huyu tuliyemwamini kuja kufanya nini? Kutuchukua. Atupeleke wapi? Unawapeleka kwenye maandiko, anasema msifadhaike. Mnamwamini Mungu, niaminini. Nyumbani mwa Baba yangu mna nini? Kama isingekuwa hivyo, isingewaambia. Ninaenda kuandaa nini? Ili mimi nilipo na ninyi. Ndio unakamilisha injili yako, unawaachia watu tumaini kwa Yesu. Kwa usijikite tu kuhubiri vitu vingine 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 vingine. Ndio hiyo tunasema kama unaandaa darasa la wokovu au waongofu wapya, hayo ndio ya kuwafundisha kuanzia huku mpango wa Mungu kupitia wao. Sasa tunawatafuta kupitia injili wamwamini Yesu, uanze kuwafundisha hiyo mpaka uwaache hapo kwenye tumaini kwamba atakuja tena kunichukua niende naye. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo unakuwa umefikia kiwango au umekidhi vigezo vya kuitwa kiongozi wa kiroho ambaye unakuza au unaendeleza taasisi ya kiroho kwa watu wa Mungu. Lakini unakuwa tu kiongozi kwa sababu uko kwenye nafasi, majukumu ufanye, huduma inalenga watu, maono yanalenga watu. Tukisema kanisa tunalenga watu, si ndio? Hatutafuti hela hapa, tunatafuta nini? Watu. Yaani tunaitwa kanisa kwa kutafuta watu. Wewe unaitwa mchungaji kwa kutafuta watu, mwinjilisti kwa kutafuta watu, mwalimu kwa kutafuta watu awafundishe, mtume anaenda kupanda kanisa anatafuta watu. Hivyo nabii anatafuta nini? Watu, awatabirie, awaambie habari ya unabii wa Mungu. Wote hizi huduma zote zinahusika kutafuta nini? Watu, si jambo lingine. Kwa hiyo utajikuta hata kama umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana, tambua jukumu lako ni kutafuta nini? Vijana wenzako. Mwenyekiti wa kina mama, tambua wajibu wako mkubwa ni kutafuta nini? Watu, hasa wa mama ambao ni rahisi jinsia yako kuwaleta. Mwenyekiti wa idara ya wanaume, sijui wa kina baba, sijui idara ya wanaume, jukumu lako kubwa ni kutafuta nini? Watu. Na tumesema tunatafuta kupitia nini leo? Injili ya nani? Ya Yesu Kristo. Mungu yeye alishatutafuta akatupata sisi, tukamwamini Yesu. Sasa sisi tunawatafuta watu kupitia nini? Injili ya Yesu Kristo. Hivyo tu. Na ukiwapata unawaleta, unaanza kuwafundisha. Tunaelewana? Lakini unaanza kufanyaje? Mpaka uwapate, uwalete kwanza. Nimefanyia hivi kama unanielewa. Msikilize, usianze kumparua samaki kabla usianze kumparua samaki kabla hujamtia mikononi mwako. Huko kwenye maji ukimparulia kule ukamtolea magamba, unafanyaje? Anateleza, anafanyaje? Tumejifunza sisi somo la uinjilisti. Huwa tunaanza kumtolea mtu magamba, tumeshamleta wapi? Kanisani. Kwa lugha nyingine, kuna injili ya kuwatafuta watu jinsi wali, na hiyo injili inaitwa ni upendo wa nani? Wa Mungu. Tunawaendea kwa injili ya Mungu, kuambia upendo wa Mungu, waje jinsi walivyo. Maana Biblia inasema, Yesu alisema aliye mzima hahitaji nani? Daktari. Hawa sio wazima, ni wagonjwa. Tunawaita waje na magonjwa yao. Wakifika hapa ndo tunawapa kitanda, tunaanza kuwafanyia operation kidogo kidogo. Shida yetu injili ya warokole na Wapentekoste wengi, tunaenda kuwahubiria watu kule waache dhambi huko huko, na unawatisha, unawaambia watachomwa nini? Hawaji kwenye moto.
Na mwingine anasema yani wachawi, yani mkicheza mnakufa.
Na mtu ni mchawi, alafu baadaye unamwambia karibu kanisani, na umeshamwambia huko akija anakufa, maana kuna moto wa Mungu unachoma. Sasa wewe sio mwinjilisti, wewe sio mwinjilisti. Tunaelewana eh? Wewe sio mwinjilisti. Mwinjilisti ni kuleta watu. Tena sikia. Anyway, kuna somo hapo chini, twende mbele. Kuna tutagusa huyo mwinjilisti. Twende tusipoteze muda. Aha, twende pointi nyingine inasema tena ndiye aliyechagua mitume 12 na kuandaa Kwa miaka 3.5, kisha akawapa agizo kuu la kuenenda ulimwenguni pote kuhubiri Injili kwa kila mtu na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Hawa waliitwa mitume wa mwana kondoo. Tusome sasa hiyo Ufunuo 21 mstari wa 14, kwa sababu hizo injili zimezoeleka sana. Yesu alichagua mitume 12, aliwaandaa kwa miaka 3.5. Pointi kubwa ninayotaka kusema hapa, lazima uwe umeandaliwa. Na muda wa kuanzia ni miaka mingapi? Naongea na watu. Wewe umeandaliwa miaka mingapi? Unataka kwenda kupeleka injili, unasikia mzigo wa utume, unataka kwenda kwenye mataifa, kwa watu hao wasioamini. Umeandaliwa miaka mingapi? Labda ningebadilisha swali, mtu anatakiwa aandaliwe kwa miaka mingapi ndo aende kupanda kanisa?
3.5.
Halo?
3.5.
Kama Yesu ambaye ni master aliandaa miaka 3.5, sisi sio master, unanielewa eh? Sisi tunaweza kwenda zaidi ya hiyo. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho kinapungua. Watu wengi akishaokoka anatamani kuanza kuwa mtumishi kabla ya kufanya nini? Kuandaliwa. Ndiyo shida, unaenda kuharibu kazi, utaharibu. Yesu alikuwa ni master, lakini aliwaandaa miaka 3.5. Mwenye professional yake ya kuvua nafsi za watu, mwenye uungu katika mwili, lakini aliandaa watendakazi miaka 3.5. Sisi tuna kidogo tu, professional yetu ni kidogo tu, tunaweza kwenda zaidi ya miaka 3.5 kuandaa watu. Sikiza nikwambie, Paulo aliandaliwa miaka 10. Miaka mingapi? Sasa wewe umeandaliwa miaka mingapi? Paulo aliandaliwa miaka 10 chini ya Barnaba kule Antiokia. Baadaye ndipo wakaanzisha ibada ya kufunga na kuomba ili wapate mishonari au mtume au mitume watakaoenda. Ndio Roho Mtakatifu akashuka akasema, niandalieni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi niliyokusudia, wakaifanya. Na leo kuna watu wanakimbia tu. Ushaokoka kidogo, ndio kukimbia kwenda kufungua kanisa. Na tena sio kanisa kwa maana ya tawi, mtu anataka awe askofu. Ha? Kisa umeona mwingine kafanya, haujui kaandaliwa mara ngapi, haujui kapakwa mafuta mara ngapi, na unataka kukimbia uwe askofu, fungue huduma yako. Tunachafua. Angalau tamani basi kufungua hata branch, kwamba nitakuwa na baba nikikwama tarudi niombe hekima 1 2 3. Askofu, wewe unaona ni kazi ndogo? Haya, nimekwambia utafiti unaonyesha maaskofu wengi wanatokana na huduma gani? Tumepoteza ya utume. Una mafuta ya utume ndani? Sio tu kuwa askofu kwa sababu eti labda dini itakununulia gari. Kuna mafuta ya utume unayo? Maono ya Mungu anaweka ndani ya mitume na ndio anawatuma kuenenda ulimwenguni kote. Una mafuta ya utume unapoenda kuanza. Tunarudi huku. Kama una mafuta ya utume, una maono. Kama una maono, pamoja na maono umeandaliwa kwa muda gani? Si kama unanielewa? Haya ni maswali ya kujiuliza kama unataka kuwa askofu. Tena si askofu wa kuchaguliwa dini ipo, wewe unataka kuwa askofu wa kuanzisha dini au dhehebu. Si kazi ndogo.
Sio kazi ndogo kama watu wanavyotamani hiyo nafasi. Utaenda kuvuruga, utaenda kuharibu sifa ya maaskofu wenzako na mitume waliotumwa kwenda kuanzisha kazi. Subiri tu wakati, hata kama unasikia mafuta yanafukuta, subiri wakati ukifika utafanya. Bwana asifiwe sana. Lakini jifunze kwanza. Sasa tunasema sisi tunaweza kuandaliwa zaidi ya miaka 3.5. Nimekupa mfano, Paulo aliandaliwa miaka 10. Miaka 10 ndio akaanza kazi ya utume. Nimekwambia hilo jina unalokimbilia kuitwa askofu lina maandalizi. Kuna kazi ya kufanya, kuna majukumu. Unahitaji maono ndani yako na uyahakiki ni ya Mungu. Unahitaji kuyakuza maono kabla hayajazaliwa. Nikufundisha hatua ambazo maono yanapitia mpaka uyazae. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utafiti unaonyesha maaskofu wengi ndio maana wanaambatana na aposto na utume. Yaani unakuta ni askofu ni mtume wa dhehebu lake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mitume ndio wanapanda au wanaanzisha kazi mpya. Sasa wote hatuwezi kuasisi madhehebu, sijui kama unanielewa. Tutakuwa na mitume wengine ambao watatusaidia kwenda kupanda matawi. Sijui kama unanielewa, naomba hiyo iandike vizuri. Usifikie tu mafuta ya kuwa mtume alafu kasema na mimi nitaanzisha dhehebu niwe askofu mkuu wa dhehebu langu. Kuna mitume ambao watafanya kazi ya kulisapoti dhehebu kwenda kupanda matawi, yani kuyaeneza huko Dar es Salaam. Tuwe na mtu mwenye utume atakayeanzisha matawi ya CPRC Sengerema, Geita, Mara, Tabora. Tutume mtu. Sifa ya mtume ni kwamba yuko radhi kuacha mazingira ya kwao akaenda kwenye mazingira mageni kwa ajili ya kupanda makanisa. Ametumwa. Na lazima wewe umekaa chini ya mtume ili uzaliwe kitume, upate mafunzo ya utume. Leo dini zinakwama sana au madhehebu yanakwama kuenea kwa sababu watu wengi pia hawakubali kukaa chini ya mafuta ya utume. Kila dhehebu linataka mitume watakaoenda kupanda. Kila dhehebu linataka mitume. Bwana sifiwe.
Amina.
Sasa unaweza kuwa mtume wa dini, wa dhehebu, mtume wa kuanzisha kanisa la Kristo, inaweza ikakusaidia. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Haya. Mimi nataka tu nabaki na swali kwamba umeandaliwa mara ngapi unayetamani kuwa askofu? Ufunuo 21:14. Nisema tusome hapo.
Biblia inasema Ufunuo 21 mstari wa 14, ukuta wa huo mji ulikuwa na misingi 12 na juu yake yaliandikwa majina ya wale mitume 12 wa Mwana Kondoo.
Haya. Ukuta wa mbinguni ulikuwa na misingi 12, yani ile mbingu mpya na nchi mpya. Na katika huo msingi yalikuwa yameandikwa majina 12 ya mitume wa Mwana Kondoo. Mwana Kondoo ni nani?
Yesu Kristo.
Nimekwambia mitume wote ni mali ya Kristo. Wamewekwa na Kristo. Wafanye kazi ya Kristo, sio yao. Waende kule aliko watuma. Bwana sifiwe.
Amen.
Hawa ndio tulisema kule darasani, ukiunganisha hawa 12 ukaunganisha na wale wazee 12 wa Agano la Kale, tunapata